Ya kutokea hapa Sumatra katika jiji au mji huu mkubwa wa Parapat, ninapenda kuletea kipindi na somo zuri sana ambalo litakufaa katika maisha yako. Leo mpenzi wangu msikilizaji, ninapenda tujifunze kuhusiana na sababu zinazokufanya wewe usiwe tajiri. Aha. Yes, watu wengi sana wanapenda utajiri, lakini hawajui kwa nini hawawezi kuwa matajiri. Basi leo ningependa ufahamu sababu zifuatazo zinazokufanya wewe usiweze kuwa tajiri. Kwanza, tajiri ni nani? Tajiri ni mtu mwenye vitu au mwenye uwezo wa kutosha na kuweka ziada. Yaani huyu anaweza akawa na vitu vya kumtosheleza zaidi ya anavyohitaji. Huyu ndio anaitwa tajiri. Na ziko sababu nyingi sana zinazokufanya wewe msikilizaji mwenzangu usiweze kuwa tajiri. Moja ya sababu ni kama ifuatavyo. Uchoyo. Uchoyo ni sababu kubwa sana inaweza kumfanya mtu asiwe tajiri, kwa sababu uchoyo kila siku humtenga mtu na fursa. Fursa mara nyingi hutokea pale unaposhirikiana na wenzio, unawapa maarifa yako, unawapa vitu vyako, unawapa talanta ambazo Mungu amekupa, na hapo utaona fursa zinajitokeza. Watu watakuona wewe una vipawa, una vitu, kwa hiyo watakushirikisha mambo yao na utajua, na kwa jinsi hiyo utajiri utakuja. Lakini ukiwa na uchoyo, uwe na uhakika umaskini uko mlangoni kwako. Ya pili ni kwamba watu wengi sana hawawezi kuwa matajiri kwa sababu wao ni wachoyo, na ukiacha uchoyo wao, ya pili ni watu wavivu na wazembe. Uvivu na uzembe siku zote humfanya mtu awe maskini. Ili usiwe maskini, yani uwe tajiri, lazima uache uvivu na uache uzembe ili uweze kufikia malengo ya kuwa na uwezo wa ziada. Ya tatu ni roho ya umasikini. Wako watu wengi sana wana roho za umaskini, lakini wao hawazijui. Wengine wamezaliwa katika maeneo ya utajiri, familia za kitajiri, lakini wana roho za umaskini. Tena wengine wana vitu vingi sana, lakini ndani yao wana roho za umaskini. Hawa ndio utaona hawapendi wenzao wafanikiwe, hawapendi wenzao waendelee, na tunasema wana roho za korosho. Yaani wana roho za kwa nini au wananongwa. Kwa hiyo hawa siku zote hawawezi kuwa matajiri. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanashindwa kuwa matajiri kwa sababu wana roho za utapanyaji. Yaani kila kitu akipatacho yeye afikirii kuwekeza, afikirii kukitunza, anafikiria kukitoa tu, kukitoa tu, kukitoa tu. Tena utoa bila mahesabu, bila kumbukumbu, bila kuweka adhari. Na kwa sababu hiyo umaskini huja juu yake, kwa sababu mara nyingi vitu hivi vinapotoka havirudi tena, na kwa jinsi hiyo huyu mtu kila siku anakuwa muhitaji, na hivyo umaskini humfikia mara. Na sababu ingine inayofanya usiwe wewe tajiri ni kwa sababu hauko tayari kuingia gharama. Watu wengi sana hawako tayari kuingia gharama. Wanataka kila kitu ready made, yani kitu chochote kile kiwepo tu, lakini wanasahau kwamba kila king'aacho, kila kilichopo kimeumbwa, na ile hatua ya kuumba kitu watu wengi hawataki kuichukua. Ile gharama ya kutengeneza kitu watu wengi hawataki kuichukua. Ili usiwe maskini lazima uwe a risk taker, uingie gharama. Lakini watu wengine hawawezi kuwa matajiri kwa sababu hawapendi kujifunza. Kila siku, kila wakati, maarifa ndio ufunguo wa utajiri. Maarifa ndio yanayoweza kukufanya wewe upige hatua nyingine mbele na uwe na vitu vya kujitosheleza na kuweza kusaidia wengine. Bila kupata maarifa, uwe na uhakika umaskini unakuotea. Lakini sababu nyingine ni kwamba watu wengi wanakosa maono. Wanakosa maono na mipango endelevu. Ukikosa maono na mipango endelevu, uwe na uhakika hata leo ukikabidhiwa bilioni 1, kesho asubuhi bilioni 1 haipo, kwa sababu hautoweza kujua unaitumiaje. Maono yako yatakuwa kama, kwa sababu hauna maono, hautoweza kuendelea mbele vizuri, na kwa jinsi hiyo kila utakapowekeza zitapotea, kila utakachofanya kitu kitapotea, sababu hauna maono. Na watu wao wengi wao ni wale watu wa copy paste, na ukumbuke copy paste never work until it works. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, sababu hizi 8 ndizo zinazowafanya watu wengi wasiweze kuwa matajiri. Kutokea hapa Parapat, kaskazini ya Sumatra, Indonesia, nasema asante sana kunisikiliza na ninakutakia kila la heri. Ukijifunza haya, wewe utakuwa tajiri. Asante na Mungu akubariki. Asante sana.